Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy amekizungumza kuhusiana na career yake ya muziki, lakini pia vile vile kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo amejifunza au anahisi kwamba vinahitajika katika game ya muziki huu hapa wa Bongo Flava, kuhakikisha tu kwamba game hii inaweza kwenda mbele, inaenda mbali na tunafikia level fulani hivi ambazo sasa hivi tumeshaanza kuona wenzetu wa Nigeria wameanza kufungua nyanja hizo. So ujumbe wa Harmonize amezungumza, ameposti ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na ameelezea kiundani the way ambavyo alivyojiandaa na mikakati na jinsi gani ambavyo ameelewa kwamba kwa sasa hivi game ya muziki wa Bongo Flava inahitaji kitu gani kwa ajili ya kupata mafanikio kama the way ambavyo wenzetu wa magharibi mwa Afrika, nazungumzia kule Nigeria, the way ambavyo walivyopiga hatua na kutake over soko la kimataifa zaidi. So kitu ambacho ameandika Harmonize bwana, Harmonize ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, ameandika kwamba nimegundua taifa langu linahitaji mchango wangu mkubwa, tena mkubwa mno, ili kutimiza ndoto za wabongo wengi, ikiwemo kuwaona wasanii wao tukiwa tuna sold out arena kama wenzetu wa Nigeria. Unaona, ndio maana nimekuambia kabisa kwamba hii inspirational ambayo Harmonize ameipata ni kutoka Nigeria, na ukiangalia kwa sasa hivi ni kwamba ni kweli kabisa, inaonyesha kabisa kwamba ni wazi wa Nigeria bwana wanafanya vitu ambavyo ni wonders. Nilishakupaga habari kuhusiana na the way ambavyo mtu kama Davido alifanya sold out show kule Oxygen Arena katika kumbi kubwa sana duniani za kiburudani. Basi Oxygen Arena nayo pia ni moja kati ya kumbi kubwa sana, yani katika kumbi kubwa za kufanya show performance live. Oxygen Arena kule Uingereza ni moja kati ya ukumbi mkubwa ambao unaingiza watu zaidi ya 23,000. Unaona? Lakini ukiachana na Oxygen Arena kuna ukumbi mwingine ambao pia uko huko huko ambao Burna Boy amevunja rekodi kama the way ambavyo Michael Jackson alivyokuwa anafanya enzi za uhai wake. So Oxygen Arena sio kwamba ni Davido peke yake ameenda, Burna Boy pia ameenda pale, amefanya show, akafanya, watu walijaa, ilikuwa ni sold out show, watu 23,000, watu zaidi ya 23,000 walikuwepo mle ndani. Ukiachana na Burna Boy, Davido alienda, Wizkid alijaza mara mbili kama sikosei, mara mbili au mara tatu back to back. Yani alifanya show leo watu wakajaa, akafanya show kesho yake tena watu wakajaa. Umeona? Na juzi ameenda Rema, by the way. Rema tena ameenda kule na yeye pia amejaza ile show. Lakini aliyevunja rekodi kabisa ni Burna Boy, amefanya show ya watu 80,000, ukumbi ambao unaingiza watu zaidi ya 80,000, na show hiyo watu walijaa. Kitu ambacho ndio maana watu wakaanza kucompare kwamba ile show ambayo alifanya Burna Boy ilikuwa inaendana kabisa na resemble zile show ambazo mtu mzima Michael Jackson MJ alikuwa anafanya enzi za uhai wake. So hivyo ndivyo wa Nigeria sasa hivi walivyoteka soko la kimataifa. Yaani ukizungumzia show za Uingereza, Marekani, kule Amerika ya Kusini, Brazil, wapi jamaa huwaga wanafanya finito. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekuwa inspired nacho na ameweka ujumbe huu, maana balaa analolifanya sio la kawaida, na sio tu kwamba eti anajaza kumbi kubwa za arena hizo ambazo Harmonize hapa alikuwa anazisema, lakini pia vile vile wajamaa wameshafanya show katika almost matukio yote makubwa. Davido aliperform World Cup katika uzinduzi wa kombe la dunia Davido aliperform. Ukiachana na Davido kuperform World Cup, Burna Boy aliperform katika UEFA Champions League final. Burna Boy huyo aliperform katika finali za UEFA. Afu Rema yeye akaja akaperform katika, ilikuwa ni show ya ugawaji wa tunzo bora, tunzo za wachezaji bora Ballon d'Or. Rema aliperform juzi tu hapa Calm Down. Umeona bwana. So ilikuwa ni moment hawa jamaa sasa hivi, ndio maana nakwambia kabisa kwamba sasa hivi wa Nigeria wamekuwa wametuacha mbali. Na Harmonize ameliona hilo na ni kitu ambacho nadhani kinamsumbua na anatamani sana na sisi pia aone game la muziki huu hapa Bongo Flava kivyo vyote vile unafikia level hizo. So ameandika hivyo akasema kwamba anatamani sana na anafahamu mchango wake juu ya kuwahakikishia kwamba Watanzania wasanii wao wa Bongo wanafanya sold out show kwenye arena kama wenzetu wa Nigeria. Akaendelea hapa Harmonize amesema kwamba nimeamua kuupa mziki wangu nafasi kubwa na ya kipekee. Swala la mahusiano nimeamua kuliweka pembeni kabisa bwana, mpaka nihakikishe kwamba Bongo Flava imefika ninapopataka au ninapopaota. Unaona bwana. So in short ni kwamba Harmonize bwana ameamua ajitoe muhanga, amesacrifice furaha yake, amesacrifice Issue ya mapenzi, mambo ya mapenzi ameamua yaweke kando kwa sasa hivi, ahakikishe kwamba anapambania game ya muziki wa Bongo Flava kuipeleka kule ambapo yeye ndoto zake zinapoona. Umeona hii issue bwana ni kama vile anataka kupokea kijiti kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba game ya muziki wa Bongo Flava aliyeinua mpaka hapa ilipo, Hao wasanii sasa hivi wamekuwa wanapata pesa kupitia muziki, na muziki umekuwa sio uhuni kama the way ilivyokuwaga huko before. Diamond ndo amefanya hivyo single handedly, yani kwa mkono mmoja Diamond amefanya hivyo, ameiweka Bongo Flava hapa ilipo sasa hivi, na watu wengi tu tunatengeneza fedha kupitia kitu ambacho Diamond amekifanya. Media zinaingiza pesa, maproducer, mavideographer, maphotographer, page tofauti tofauti, na watu wengi sana wanaingiza fedha kupitia Bongo Flava sasa hivi au muziki kwa ujumla, mahali ambapo umefikia. So Diamond ndo amefanya hayo yote. Sasa Harmonize anataka sasa ipeleke sio tu Kiafrika Afrika huu Kiafrika Mashariki, Harmonize anataka kuipeleka kimataifa zaidi, yani internationally, kama the way ambavyo wenzetu wa Nigeria bwana wanapobamiza worldwide. So Harmonize amesema kwamba yeye ataweka mambo ya mahusiano pembeni kwa sasa hivi mpaka ahakikishe kwamba anaiona Bongo Flava kwenye pale ambapo ndoto zake alivyokuwa anaziona kwamba Bongo Flava inaweza ikafika. Akaendelea hapa Harmonize akasema kwamba kilichotokea asubuhi ni makosa yangu mwenyewe. Mimi ni mpole na ni mnyenyekevu kwa kila ninayehisi ni rafiki au ni mtu wa karibu yangu. Hapa nataka nikuelezee kwamba kuna vitu vilitokea. Kuna kitu kilitokeaga siku moja hivi ambapo Harmonize alimwachia mtu simu akaposti bambo fulani hivi, akaposti picha yake, kitu ambacho ikaonyesha watu kwamba wakahisi labda kuna mahusiano kati, kwamba Harmonize amerudi tena kwenye relationship, yani yupo kwenye mahusiano, amerudi kwenye mambo yake yale ya malove dove, vitu ambavyo huwaga vinamfanya ana lose ile focus, kwa sababu Harmonize akiwa kwenye mapenzi ana unfollow mpaka watu, anamfollow mpenzi wake tu, profile picha anaweka mwanamke. Nyumbani kwake unakuta ameweka picha za huyo mwanamke ambaye yuko naye kwa wakati huo. Unakuta Harmonize anatunga nyimbo za mapenzi, anaposti vitu vya ajabu ajabu kila siku, yuko vacation, yuko Zanzibar, Marekani, wapi, akiwa tu in love. Sasa Harmonize ameamua aweke hivyo vitu vyote pembeni, ameamua adedicate maisha yake kwa sasa hivi kwenye kuinua mziki huu hapa wa Bongo Flava. So ameomba radhi wa Tanzania kwa baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinapostiwa ambavyo vinaonekana kama vile vinaonyesha labda jamaa sasa hivi amerudi tena kwenye mambo ya mapenzi na nini, wakati kwa sasa hivi yeye ameamua kufocus kwenye mziki. So ameandika hivyo kwamba yeye ni mnyenyekevu kwa mtu yoyote yule wa karibu yake. Wengine wanatumia hiyo tabia yangu vibaya, kama ulivyoona, nisingependa kabisa kuelezea zaidi, ila tu trust me, sikuposti mimi. Yeah, so kuna vitu ambavyo vilipostiwa. Kuna bidada aliweka posti ya picha yake katika Insta story ya Harmonize. So Harmonize mwenyewe anadai kwamba hakuposti yeye, ni huyu bidada ndo ameposti, na ni kitu ambacho yeye hakuwa amekusudia, ila tu ni mnyenyekevu na ni mpole. Kwa hiyo mtu akichukua simu yake huwaga anaga mambo ya kumind na nini, kwa hiyo mtu anaweza kufanya chochote kile. Na ni kitu, by the way, hii sio tabia nzuri. Unajua sometimes unatakiwa kidogo uwe mkali kwamba mtu akishika simu yako unamwambia hey, taratibu, kuna vitu vingine ambavyo ni business deals au kuna vitu vingine ambavyo viko strictly business. Kwa hiyo sio kwamba kila mtu anaweza akashika simu yako. Simu ni kitu personal. So Harmonize nadhani hii ni mistake na ameomba radhi kwa Watanzania na kuonyesha kwamba sasa hivi na kuweka wazi, ku clear the air kwamba yeye sasa hivi hayuko katika mahusiano bali amefocus zaidi kwenye issue za kazi, yani kazi yake ambayo ni muziki. Kwa hiyo kama picha ile labda ya mwanamke katika Insta story yake, labda watu wameanza kui misunderstand kwamba kuhisi kwamba yuko kwenye mahusiano, la hasha, hayuko hivyo. Akasema kwamba swala la mahusiano halina nafasi. Harmonize ameendelea hapa, amesema kwamba swala la mahusiano halina nafasi tena kwa muda huu. Attention yangu mimi anayoipata ni Mungu na thamani, amesema kwamba na thamani mnayonipa inatosha kabisa. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameeleza tu kwamba sasa hivi ana focus na muziki wa bongo, muziki wake kuhakikisha kwamba ataipa potential Bongo Flava kuweza kufika nyanja za juu kama the way ambavyo wa Nigeria walipo. Kwa hiyo kwa sasa hivi Harmonize ataendelea kuwa single, ana focus zaidi kwenye maisha yake ya kimuziki. Ukiwa kama mdau, unazungumziaje hili? Unazungumziaje uamuzi huu wa Harmonize?
Unahisi kwamba alichokisema Harmonize kweli anaweza akakisimamia na akafanikisha kile ambacho alichokisema, au unahisi ni bra bra? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.